Baadhi ya wakazi mkoani Katavi wameomba kupatiwa elimu kuhusiana na vitambulisho vya ujasiriamali ambavyo vimekuwa vikigawiwa kwa kila mtu yeyote mwenye shughuli ya kumuingizia kipato. Kibada Ernest Kibada anaripoti.
Nyuma yangu ni baadhi ya wakazi wa mkoa wa Katavi wakiwa kwenye mkutano na mkuu wa mkoa. Swala kubwa ni swala zima la masuala ya mapato, ulipaji kodi. Baadhi ya wananchi wameuliza maswali kuhusiana na vitambulisho vya wajasiriamali. Je, nani anahitaji kulipa? Na hapa ni moja maoni ya wananchi.
Hawako hapa elimu, na sasa hivi wameambiwa lazima walipe ujasiriamali, walipe ushuru. Je, ni halali walipe ushuru na wawe na hicho kitambulisho cha ujasiriamali?
Wamiliki wa bajaji tunanunua 7,600,000. Sasa kwa nini mnatuambia tukate tena viparata vya ujasiriamali na wakati TRA tunalipa 150,000 mapato kwa mwaka?
Inatakiwa vitambulisho havina kazi, tukate ushuru. Je, hivi vitambulisho tutaifanyia kazi gani na ushuru tutatoa wa nini? Hapo ndo sijapaelewa mheshimiwa.
Lisho wananchi walipe, lakini wasisongwesongwe mara wafungiwe. Sasa wakifungiwa hicho kitambulisho cha kazi gani?
Katika hilo mkuu wa mkoa alisimama akasisitiza kila mmoja lazima awe na kitambulisho cha ujasiriamali.
Kwa hiyo tunasema mtu yeyote ambaye ana shughuli naye muingizie kipato apate kitambulisho, achangie nchi yake, kwa maana ya kwamba tunamtambua kwamba yeye ni mfanyabiashara mdogo mdogo au ni mtu ambaye anajipatia kipato kwenye levo hiyo. Sasa na sisi tunasisitiza, hata waziri mkuu alieleza, tusitumie nguvu, tuwaelimishe wananchi aweze kupata kitambulisho chake. Tena kitambulisho ni burudani kabisa, unakivaa hapo unaendelea na shughuli zako.
Kibada Ernest Kibada, Azam News, Katavi.